Shaka unatupata moja kwa moja kutoka kaunti ya Nyeri, na mahali ambapo niko sasa ni katika mji wa Karatina, na hapa haswa ni katika shirika la kahawa la Gikanda. Ni shirika ambalo limejumuisha wakulima zaidi ya 3,000, na ambalo liko shirika hili liko na viwanda vitatu vya kahawa, na hii leo basi kunatarajiwa kuwa na mkutano mkuu wa kila mwaka, na baadhi ya masuala ambayo yatakuwa yakijadiliwa katika mkutano huu ni mapendekezo ya baadhi ya wakulima na viongozi ambao wanataka shirika hili kuvunjwa. Niseme kwamba shirika hili ndilo ambalo linalipa sana ama linawapatia wakulima pesa nyingi sana kwa kilo kwa kahawa. Kwa mfano mwaka huu wakulima ambao wako katika shirika hili walipata ama walipokea shilingi 98 kwa kila kilo ya kahawa, ikiwa ni ukilinganisha na viwanda vingine, kuna watu ambao walikuwa wanapata shilingi 12 kwa kilo ama hata chache. Nyuma yangu utaona hapa ndipo mahali ambapo tunatarajia mkutano huo uandaliwe, na tunaona tu baadhi ya wakulima wameanza kufika wakijiunga tu kwa vikundi ili kujadili swala hili. Na upande mwingine pia utaona kuna kikundi kingine tu kidogo tu cha wakulima ambao pia wamejifikisha hapa, na wakulima hawa wanajadilia ama wanajadili masuala ambayo yanatarajiwa kutokea hapa. Niseme kwamba baadhi ya wakulima wanakataa kabisa, hawataki kuona mashirika ama shirika hili likivunjwa ama kila kiwanda ambavyo nimesema ni viwanda tatu, kila kiwanda kikisimama peke yake, wanataka ibaki kama shirika ya viwanda vitatu. Lakini bado baadhi ya wakulima wanahisi kwamba wangetaka kuona wao wakiwa kama kiwanda fulani inasimama kama kiwanda peke yake. Na niseme ni swala ambalo linaibua tumbo joto, ukizingatia kwamba baadhi ama wengi wa watu ambao wanaishi katika eneo hili la Karatina na kaunti ya Nyeri wanategemea ukulima ama wanategemea ukulima kwa kila ama chakula ya kila siku. Niseme kwamba wakulima, kwa mfano wakulima kama hawa, wakulima hawa sasa wakiwa wengi wanategemea pesa ambayo watalipwa na shirika kama hili. Sasa wao wengine wanajiuliza, labda tukielekea kama kiwanda, tukijisimamisha kama kiwanda peke yetu, labda tutaweza kufanya mambo ambayo yanahitajika ili mkulima aweze kupata hela zikibaki kwa mfuko. Na niseme kwamba hata haya yakijiri, kuna swala ambalo limekuwa likiibuka kwa sekta hii ya kahawa. Kuna mapendekezo ya kuhakikisha kwamba kahawa inayouzwa kutoka maeneo kama haya ya Nyeri inauzwa nchi za kigeni ikiwa tayari imetengenezwa na iko sawa na kila kitu imetayarishwa na inauzwa ikiwa tayari kutumika. Lakini kwa sasa kama unavyoona tu hapa utaona tu kuna mahali ambapo wanatumia kuweka kahawa ama kukaushia kahawa, na wakifanya tu kukausha kahawa, kahawa huwa inauzwa ikiwa namna hiyo. Na sasa mapendekezo ambayo yanapendekezwa, itakuwa ni vigumu kama shirika litavunjwa ama kiwanda kitakuwa tu peke yake, itakuwa ni vigumu kwa kiwanda kuweza kutekeleza majukumu ya kununua mashini ama ya kununua vifaa wanavyostahili ili waweze kukausha kahawa, waweze kukatakata ama kusiaga ile kahawa na waweze kuiweka kwa ama kuweka kwa mfano kwa mkebe ama kwa makaratasi ambayo yanahitajika na kuweza kuuza katika nchi za kigeni. Na hivyo basi ndio unaona kuna mzozo ya baadhi ya wakulima wengine wakisema basi kuvunja mashirika itafanya shirika hili kufa na itafanya wakulima kuumia. Wengine wakisema kwamba wao wanataka kujisimamia na wanaona basi labda maisha yao itakuwa bora zaidi wakiwa wamejisimamia. Na tutakuwa tukifuata swala hili. Tunatarajia zaidi ya wakulima 1,000 kufika katika mkutano huu, lakini kwa sasa ni wakulima tu wachache ambao wamejitokeza.